Na sasa ni wakati wa kwenda kufahamu na kuweza kupata maoni ya wenyewe wasomaji wa magazeti, wana kipi ambacho wamevutiwa nacho kwenye taarifa za kimichezo hivi leo kupitia kurasa mbalimbali za magazeti. Lakini kubwa tutazame kuelekea kwenye draw ya African Super League, kwa maana ya kwamba ile Super League ambayo draw yake inakwenda kufanyika leo pale jijini Cairo nchini Misri majira ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Unashuhudia hapa, tuzungumze na mzee wangu. Mzee vipi?
Safi.
Kwema? Unaitwa nani mzee wangu?
Kwema tu. Naitwa Amos.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba.
Nakwenda kumfahamu mpinzani wenu ambaye mtakwenda kuumana naye, mnajisikiaje kwenye jambo kama hilo kuwa kwenye draw ya Super League?
Unajua timu kubwa ni kubwa tu. Na Simba ni kubwa. Na hasa katika kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa.
Sawa sawa.
Na ndio maana unaona kwamba tuko kwenye level kubwa kuliko huyu nani mwenzetu jirani yetu hapa. Kwa hiyo sasa hivi tumejiandaa.
Okay.
Super League tunaisubiri kwa hamu sana.
Hivyo?
Na hasa tunataka tumjue kwa sababu sisi tuko katikati, sawa? Kwa hiyo hata draw yoyote atakayekuja atakufa tu.
Yeyote?
Atakayekuja yoyote.
Yaani nyie hamna wasiwasi kabisa.
Hatuna wasiwasi kabisa.
Nini kinafanya mnakosa wasiwasi?
Sasa sisi tumesajili vizuri. Tumesajili vizuri, tumejiandaa kwa ajili ya Super League na klabu bingwa.
Huko sana sana ndo zaidi kwenye level kubwa.
Huko ndo zaidi kwa sababu ndio kwenye level. Maana ukizungumzia Simba yani kwenye level ya kimataifa, yani sisi pamoja na kwamba hatujachukua kikombe, lakini ukiingia mpaka kufikia kwamba kuingiza timu nne nne ni Simba ambayo iliyofanya hivyo na mpaka sasa hivi tunaendelea.
Hapa ndani hapa ni timu nyingine. Sasa kwa hiyo nyinyi mmejiandaa kwa yoyote.
Tumejiandaa kwenye ligi kuu,
Kuna Mamelodi hapa, kuna Al Ahly, kuna Esperance na Wydad. Hawa ndio timu ambazo zina kipaumbele kikubwa cha kukutana na nyinyi. Kati ya hawa yupi ambaye nyinyi mnaona hebu huyu aje?
Yoyote.
Yani yoyote yoyote.
Yoyote tunakutana naye.
Hamna, hatuchagui.
Yaani hamchagui na hamna hofu lolote
Yani ukiwa mkubwa, yani hutaki kuchagua.
Ndio maana tumesajili.
hivi
Anayekuja anaingia kwenye mzigo, anaingia kwenye ramani, anapigwa.
Ndio maana uongozi wameweka hela.
Anayekuja yote. Kwa wewe saa 1 ikifika unatulia, unasubiri tu aje nani.
Tena nasubiri tu kwamba nani anakuja. Kwa sababu kwanza tutakuwa kwa Mkapa.
Ngoja tuze. Hamna wasiwasi nyumbani kwenu.
Hamna wasiwasi, tuko hapa. Tajaza uwanja.
Ngoja nizungumze na ndugu yangu hapa. Bwana vipi ndugu yangu? Kama kawaida, unaitwa nani bwana?
Safi, mambo vipi? Kama kawaida. Juma Yusuf.
Bila shaka nayo ni mnyama wake, nilikuwa nakusikia unakoleza koleza pale.
Ya. Ya, mimi ni mnyama kindakindaki alimaarufu Kinyago Tabata.
Kinyago Tabata. Bwana mwanangu Kinyago, tuambie leo mnakwenda kwenye ile African Football League kwa ile subira yenu iko katika hali ya namna gani?
Kinyago Tabata. Naam. Aisee, yani tumejiandaa vizuri. Tunasubiri hata iwe kesho tulicheze Goma. Tuko vizuri.
Yaani hata iwe kesho.
Hata iwe kesho tumejiandaa vizuri.
Yaani draw ifanyike leo afu kesho mkipige.
Yani draw ya. Tunamtaka yoyote katika wale wakubwa.
Mbona Lunyasi mnajiamini hivi?
Yani tuko vizuri, kwanza tuna magolikipa wa kutosha na wa ziada wa kutosha, wa kutosha.
Watano.
Aishi Manula kasharudi tena kwa hali ya juu sana, yuko vizuri. Ya, tumemsajili yule Mwarabu, tuna uhakika na magolikipa, yani tuna golikipa pia wa kupangua penati.
Akredi huyo.
Yuko vizuri sana. Ali Salim hana baya, hana baya Ali Salim.
Yuko vizuri Alisali.
Ya, tuko vizuri, tumejiandaa vizuri sana timu yetu, uongozi wamesajili vizuri. Ya, tunawakubali sana viongozi. Kama kawaida semaji la Kafu hana baya. Ya, hatuna wasiwasi naye yani
Hamna wasiwasi naye. Kwa namna ambavyo mnakwenda kucheza kwenye hizi timu ambazo zinakwenda kufanyika draw yake hivi leo, zile ambazo mna hatihati ya kukutana nazo. Naona Mamelodi tu ndio rekodi ya ninyi kukutana naye kwenye miaka hivi karibuni haipo.
ndio tunampenda wewe.
Unasema?
Tunampenda sana Mamelodi kwa sababu hata ile yani tunampenda sana, aangukie kwetu.
Mnampenda sana. Huyu Mamelodi huyu.
Unaona ule mpira wake wa pasi sana ule, na Simba ndo kwenye pasi ndo nyumbani.
Ndio mnakopenda.
Sisi tunapenda sana pasi na Mamelodi pasi anaziweza. Tukiachana na Al Ahly ana mipira yake ile ya kurusha. Ya kurusha ile.
Alali ana ile anavuka hapo na kukimbiza.
Al Ahly ni mbaya, lakini Mamelodi tunamtaka zaidi kwa sababu Al Ahly kwetu aishakufa.
Watu wana wasiwasi kwamba usajili wewe mmeenda kucheza Manungu pale tata mkaruhusu mbili na nini.
Basi watu kama semaji alivyosema kwamba watu wasiishi kwa historia. Kuona Simba Manungu pale imecheza vibaya wakategemea na Super League itakuwa hivyo hivyo, hakuna.
Na Super League.
Yaani ile Manungu ilikuwa Manungu, na huko Super League ni Super League tu, na usajili kama ulivyoboreshwa, mambo mazuri.
Hayo mambo Hamna wasiwasi. Kabla ya Super League kuna ligi ya mabingwa, mnakwenda kuchana dhidi ya Power Dynamo, mnaanzia ugenini baadaye nyumbani.
Ndio. Naam.
Hapo Power Dynamo mlicheza nao Simba Day. Mnaona kama ni mtelezo?
Sahihi kabisa. Sio mtelezo. Yaani tulivyocheza nao nani mechi ya kirafiki hapa kwetu Lupaso, Ya, mechi ya kirafiki ni mechi ya kirafiki tofauti na super na klabu bingwa ya.
Sasa na kimashindano.
Kwa sababu najua wao wamejiandaa na sisi tumejiandaa. Walivyocheza kwetu hapa tofauti na wanavyocheza kwao.
Sasa
Na nyumbani kila mtu akiwa nyumbani anakuwa yuko vizuri zaidi, lakini na sisi tumejiandaa hata kama yuko kwake tukachukue pointi 3 pale.
anakuwa tofauti.
Ya, tumejiandaa vizuri na tumeshajiandaa tayari kwa safari. Ya, tumeshajipanga.
Hivi hawa wazee wa tano tano hawa wanawapa wasiwasi wote?
5 wamempiga nani? Yani kwanza angalia 5 wamempiga nani?
Okay. Lakini mara tatu mfululizo wewe unampiga wa kwanza, wa pili, wa tatu, tano tano tu shekhe.
Yani we 5 nani kapigwa 5? Nani kapigwa 5?
Shekhe tano mara tatu mfululizo shekhe.
Bwana we, sisi hazitusumbui. Sisi tushampiga mtu 7. Kama tu sasa 5 sisi tunamuua mtu 7 8 kawaida na hatutambi.
Hawa wamepiga tano mara tatu mfululizo.
Kwa sababu tuna uhakika na kikosi chetu kiko vizuri. Yeye 5 kampiga nani?
Okay.
We ngoja utafurahi hapo mbele.
Ameanza na KMC 5.
Mechi 10 mfululizo.
Amekuja Asasi 5.
Bana wewe.
Amekuja mtu mwingine JKT Tanzania 5.
Asa bwana wewe nakwambiaje? Sisi ndo Simba.
Mnyama mkali wa msimu.
Tutaonyesha kazi yetu, tutaonyesha.
Kidogo hapa shehe tuonekane kidogo.
Muda si mrefu huyu aliyompiga mtu 5-5
Yaani wewe kinachokufanya mpaka uamini atapotea ni nini?
atapotea mapema kabisa. Nakubali. Yani yeye asije akachukua, kwa sababu mnajua kwenye namuombea sogee kidogo walau afike nafasi nzuri kwenye klabu bingwa, lakini najua anacheza yeye mtu wa shirikisho, atabaki tu kwenye shirikisho.
Sasa shirikisho safari hamna shirikisho ujue.
Sahihi kabisa, hamna shirikisho, ukipigwa umepigwa. Na ndo wewe si mnajua alianza Azam kutolewa, ndo anafuata huyu.
Anafuata yeye.
Anafuata yeye. Sisi hapa atatukuta huko, atakuwa anatusikia tu bana, hawa ndo Simba mnyama.
Huko mbele. Bwana jamaa anacheka mwanangu. Njoo mwanangu hapa, njoo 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 ndugu yangu hapa, njoo sogea kwa hapa hivi. Jamaa anakusikiliza anacheka. Sasa sijui anafurahia unachokiongea. Wewe bana vipi? Nani?
Mimi naitwa Justin Suleiman.
Wewe bana, wewe mwananchi Msimbazi hapa.
Sasa hii wiki si ya wa mnyama. Sasa wenyewe watakuja kufanyaje?
Una maana gani kusema wiki ya mnyama?
Wiki ya mnyama kwa sababu sasa sisi wenyewe walishacheza cheza huku nyuma. Sasa hivi wakubwa ndo wanaanza kucheza mechi zao.
Yani wadogo wadogo washacheza mechi zao za chekechea.
Walishacheza. Nadhani hata unaelewa, si kama unasimuliwa unaelewa.
Okay. Kwa hiyo ni mechi za chekechea zishaisha. Sasa hizi mechi za wakubwa.
Ishaisha, wakubwa sasa ndo wanaanza.
Lakini na wao wapo kwenye mechi za wakubwa.
Hatujakataa wapo.
Wanaenda kucheza dhidi ya Al-Merrikh.
Wangetolewa huku wangekuja huku.
Wanaenda kucheza dhidi ya Al-Merrikh.
Iwapo wangeishiwa huku wangekuja huku.
Wasingekuja.
Wasingekuja, lakini sisi tungecheza.
Kwa wamefaulu mtihani wa chekechea.
Wamefaulu pale.
Wameingia
Yaani kama wewe unapoenda kufanyiwa interview ukifaulu ndo sasa unaruhusiwa kwa bana wewe nenda sasa kwenye kitengo fulani ukafanya kazi.
Unasogea. Kwa hiyo hamna wasiwasi.
Sasa sisi tulishafuzu huko kabla hata kwenda kucheza.
Yani nyewe mko mbali.
Tuko mbali.
Tuambie namna ambavyo mnakwenda kwenye ligi ya mabingwa dhidi ya Power Dynamos, maana mipango iko huko.
Kwa kawaida Simba sio mgeni na mashindano. Kwa takriban miaka 5 tumekuwa tukifanya vizuri. Kwamba hakuna aliyokuwa anategemea miaka 5 hii Simba kama ingeendelea kubaki kwenye robo finali. Sawa eh? Ukitaka kujua kama ni kazi rahisi au ngumu, waulize ambao hawajafika. Nadhani umepata historia ya Mazembe. Mazembe ni mkubwa kwa Simba, lakini muangalie historia yake hivi karibuni. Amekaa kwenye robo finali hata mara 4? Hapana, amekuwa akidrop.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio mechi ndogo. Unapokuwa na timu ya wachezaji, unapoitwa hii ni mechi, haijalishi unacheza na Prison, haijalishi unacheza na Pyramid nani, inapoitwa hii ni mechi, kwamba hutakiwi kumdharau mpinzani.
Sawa sawa.
Maana sisi ni kukukumbusha kitu kimoja, tulishawahi kucheza na Galaxy wale Jwaneng, sawa eh?
Jwaneng Galaxy.
Tuliwafunga 2-0 kwao. Tunafika hapa kwa Mkapa dakika 45 ile 44 Bwali anawafunga.
Mna goli, mpata goli
Tukawa na goli ngapi?
3.
3. Tukarelax.
Kaona mshamaliza shughuli.
Tulivyo relax mpira unaisha, tukonga 3-1 kwa sababu tayari tushakuwa na mtaji, tukarelax. Kwamba ndio maana watu wachezaji wa mpira au tuseme kamati ya ufundi ya mpira FIFA au wana michezo walikaa wakakwambia kama mpira ni dakika 90.
90.
Ndio maana sisi tulivyo relax tulifanya makosa, ndio maana tukaadhibiwa.
Sasa.
Hatukutaka kulaumu kwamba kwa nini tuliona ni uzembe wetu, hatutaka kulaumu uongozi na kwa sababu wachezaji walicheza na wakatangulia wakapata goli 3. Kwa hiyo walikuja kufanya uzembe tukaadhibiwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mpinzani yote anayekuja kwanza muheshimu, haijalishi yeye ni mdogo kiasi gani. Na ndio maana ulishuhudia Al Ahly amekuja hapa kwetu so zaidi ya mara moja tumemfunga, na yeye ameenda kwao ametufunga.
Sawa sawa. Mfunga. Sawa sawa.
Lakini kipindi kile tunapigwa Hamsa na Ahly tulikuwa bado kwenye mashindano ni wageni. Tukaendelea kuimprove. Al Ahly akija hapa hawezi jiulize ametufunga zaidi ya goli 2 pamoja. Kwa watu kipindi tunacheza goli la Mugalu Miquissone wana nani Nani hapa tuliwafunga goli la Miquissone kwa Mkapa, tukaenda kwao wakatufunga goli 1-0 kwao. Wakati kipindi kile walikuwa wanatupiga hizi kwao, mpira wetu unakuwa. Mimi niwapongeze Yanga, tupongeze timu za Simba na Yanga kwenye kimataifa, tuungane. Umeelewa kwamba timu zicheze. Kwa mfano kama Yanga alipofika finali, ameitangaza kwamba hii timu ya Yanga Africa inatokea wapi? Tanzania. Umeelewa eh? Tutaanza kuwachukua wachezaji wa kutoka sehemu mbalimbali kule kwa njia rahisi. Mfano uangalie hawa kina yao hawa, tuwachukulie kama kina nani wengine, kina Kramo na wengine.
Kina Pacome, kina Max, kina Kramo sasa.
Tunaanza kuwapata hapa nchini kwetu kwa njia rahisi sana ya kujitangaza kwamba mpira huu, huyu nani, huyu Chama anatokea hapa, anatokea Tanzania, anatokea anacheza Tanzania. Unaona klabu ya wapi? Ya Simba. Chama alipiga hat-trick. Umeelewa? Kafu hawezi kujiuliza huyu ni wa wapi? Kwa wale ambao sio wageni watajua Chama anachezea Simba, lakini kwa wengine ambao ni wageni watajiuliza. Umeelewa?
Au hata kama wanajua Simba, Simba ni ya wapi?
Mfano Sako. Mfano Sako kipindi kile anachukua goli bora.
Goli bora la Afrika.
Kama amekaa pale na kina Sadio Mane na wengine dunia inamulika, si Afrika. Huyu Sako anachukua kiatu nani, kiatu bora. Ni mchezaji wa wapi? Mchezaji wa Simba Sport Club inatokea wapi? Tanzania. Kwa hiyo ni rahisi kuwachukua wachezaji wakubwa, wanaanza kutamani kumbe Tanzania kuna 1 2 3, kumbe Tanzania kwa mpira wetu unakuwa. Sisi kwa sisi tusodoane, lakini kimataifa tuungane.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu. Ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na wadau wa michezo hapa, tukitazama zaidi kuelekea kwenye African Football League kwa maana ya ile Super League ambayo draw yake inakwenda kufanyika hivi leo pale jijini Cairo nchini Misri. Lunyasi atakwenda kuzindua kukata utepe wa michuano hiyo mipya kihistoria kwa namna gani katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo atakwenda kumfahamu mpinzani wake. Jina langu ni Alhaji Zuberi Puta, niko sambamba na Jack Kivoice.